Hello good people, karibu katika ulimwengu wa kidigitali. Naitwa NEEMA KANIKI. Kwanza kabisa nikupongeze kuingia kwenye ulimwengu wa digitali, ulimwengu ambao hapa Tanzania ni watu wachache sana ambao wameusikia lakini pia wananufaika nao. Najua wengi wanasikia kuhusu neno digital, watu wanasikia kuhusu watu wakizungumzia ulimwengu wa kidigitali, lakini hawana elimu sahihi kuhusiana na haya masuala ya digital marketing na namna ambavyo inaweza kumtengenezea kijana wa Kitanzania pesa. Sasa sio shida sana kwa sababu hata katika jamii yetu hii ya Kitanzania, hata katika shule zetu hizi za Kitanzania, bado swala la digital halijaanza kutiliwa mkazo. Na ndio maana haishangazi sana kuona mtu mzima amemaliza chuo kikuu, lakini ukimwelezea masuala ya digital marketing bado anaona ni jambo jipya. Sasa kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kuingia kwenye ulimwengu huu na kuanza kupata mafunzo haya, ni dhahiri kwamba unahitaji kunufaika na ulimwengu wa kidigitali ili kutengeneza pesa kama ambavyo watu wengine wanatengeneza pesa. Kama nilivyojitambulisha, naitwa NEEMA KANIKI, mtaalamu wa masuala ya digital marketing niliyobobea katika kazi ya social media management. Na katika video hizi nitaenda kukufundisha hatua kwa hatua ni namna gani unaweza ukafanya kazi ya social media management kama sehemu ya digital marketing na ukatengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii. Twende pamoja, fuatilia kozi hii kwa umakini ili uanze kutengeneza pesa hapa mtandaoni kama watu wengine. Sasa najua umekutana na walimu wengi wakikwambia watakufundisha masuala ya digital, najua umekutana na walimu wengi wakikwambia watakufundisha masuala ya social media management, lakini mpaka umeamua hatua ya kufuatilia kozi hii na kulipia ili kujiunga na darasa, ni dhahiri kwamba bado hujaona kama umenufaika na unahitaji kupata maarifa zaidi ili unufaike kama watu wengine. Nami sina shaka hapa umefika na nitaenda kukusaidia hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukafanya kazi hii, namna ambavyo unaweza ukapata kazi hii, wapi wanahitaji watu wa kufanya kazi ya social media management, ni wapi utaenda kujifunza ujuzi zaidi kuhusu kazi ya social media management. Yote majibu utayapata ndani ya kozi yangu hii. So kabla hatujaenda mbali zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe nimejifunza hivi vitu, najua umuhimu wa kila kitu ambacho wewe kama social media manager unatakiwa ukijue, ili usije ukajikuta unakosa kazi, hususan kwa hapa Tanzania ambako watu wengi hawana elimu ya social media management. Kwa hiyo nakupa vitu ambavyo ni muhimu zaidi, hata ukienda kwenye interview una uwezo wa kuulizwa na kujibu. Kwanza kabisa unatakiwa ujue maana halisi ya social media management. Because nakumbuka mimi nilishawahi kutana na challenge kama hizo. Na so tunaposema social media management tunamaanisha nini? Na tunaposema social media manager tunamaanisha nini? Okay. Kwa kuanza na social media management, unaposema social media management ni mjumuiko wa zile shughuli zote ambazo zinafanyika kwenye mitandao ya kijamii. Kuanzia kujua nini cha kuposti, nitakiposti kwenye mtandao wa aina gani, nitakiposti katika aina gani, je ni video, ni picha au ni kitu chochote, nitakiposti lini, kwa lengo gani, nifanye nini ili kilete manufaa. Hayo yote ni shughuli ambazo zinajumuisha neno linaloitwa social media management. Kwa hiyo ukizungumzia social media management lazima uhakikishe kwamba unataja neno content ambao ndio kitu cha kuposti. Hiyo content unaiposti wapi, kwenye mtandao gani? Unaipeleka Facebook, unaipeleka Instagram au unaipeleka LinkedIn? Kumbuka kila mtandao una aina ya content ambayo inafanya vizuri zaidi. Nitakuelezea hapo baadaye, lakini as social media manager mjumuiko wa kazi zako utakuwa ni huo. Lakini pia sio kuposti tu na kuhakikisha umegawanya vitu kwenye mitandao ya kijamii. Kuvi manage. Kumanage hapa ndo tunaongelea masuala ya kuangalia posti imefikia watu wangapi, watu gani wamecomment kwenye ile posti, unawajibu nini, uwajibu kwa wakati.
Kuangalia DMs, kuhakikisha unakuwa una interact na watu ambao wame interact kwenye posti yako. Kwa hiyo mjumuisho wa hizo shughuli zote ndio tunaweza tukasema unafanya kitu kinachoitwa social media management. Sasa Tanzania yangu kama nilivyosema, bado watu wengi hawana elimu. Kwa hiyo hata watu ambao wanatuajiri kama social media manager bado hawana elimu sahihi ya hii kazi. Ndio maana ukimtajia pesa kwamba okay, nitafanya social media management kwenye akaunti yako kwa mwezi, labda utanilipa 400,000 au unanilipa 500,000 au unanilipa 300,000, anaanza kukuuliza, kwa hiyo kazi ya kuposti tu nikulipe 500,000? Kwa sababu hajui kwamba kuna kazi nyingine zaidi ya kuposti. Sasa wewe ambaye umepata nafasi ya kuingia kwenye kozi hii, natakiwa ujifunze haya kwa umakini, ili unapoenda huko kwenye kutafuta kazi usije ukaingia mkenge ukaanza kulipwa pesa kama mtu wa kuposti. Kumbuka kazi ya social media management sio kazi ya kuposti tu. Hata ikitokea mtu sasa hivi anakuuliza unaposema social media management unaongelea nini, tayari una uwezo wa kumjibu. Sasa twende sehemu ya pili ambapo tunaangalia maana halisi nyingine ya social media manager. Social media manager ni mtu. Social media management ni kile kitendo cha kumanage social media. Lakini hapo kuja yule mtu ambaye ana manage, huwezi kumuita social media management, yule anaitwa social media manager. Ndio maana unaona katika posti zangu nimekuwa nikiweka zile hashtags, sijui social media manager. Hiyo ndio maana halisi. Social media manager sasa ni yule mtaalamu ambaye anafanya zile shughuli zote kwenye mitandao ya kijamii. Kwa jina la kiprofessional ndo tunamuita social media manager. Ingawa utaona kwamba kuna watu wengine wanamuita content creator, sijui digital marketer, lakini hizo ni kazi tofauti tofauti ambazo zipo kwenye ulimwengu wa kidigitali na hapa hatuziongelei hizo. Hatuongelei social media strategist, hatuongelei digital marketer in general, wala hatuongelei content creator. Ingawa as a social media manager unatakiwa uwe na huo ujuzi pia wa content creation. Sasa nisikuchanganye zaidi, twende step by step ili uweze kuelewa maana halisi na namna ambavyo utaweza kufanya kazi hii as a professional. Kumbuka mimi nataka ufanye kazi ya social media management kama professional. Usifanye kama mazoea, kwa sababu ukifanya kama mazoea tu ya kuposti, hata malipo utakayopokea utapokea malipo ya mazoea. Mimi nilishaacha kupokea malipo ya mazoea, sasa hivi napokea malipo ya professional. Sasa na wewe uliyelipia kozi hii, sitaki uendelee kulipwa malipo ya mazoea. Karibu sana and see you in the next video. Naitwa NEEMA KANIKI, social media manager.